Uwepo wenu unaonyesha jinsi gani mlivyo na mahusiano mazuri na ushirikiano mkubwa mlionao kati ya taasisi zenu na Baraza letu la Ushindani. Lakini pia inaonyesha ushirikiano uliopo kati ya wawekezaji, wafanyabiashara, walaji na watumiaji wote wa bidhaa mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza, na kwamba leo tutaweza kupata elimu ambayo itatusaidia sisi sote katika kutatua changamoto mbalimbali za kiushindani wa biashara na udhibiti wa soko. Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia semina hii kama sekta na wadau wote tunaomba tuendeleze umuhimu wa ushirikiano kwa nia njema ya kuongeza uzoefu na ufanisi katika majukumu yetu. Ndugu wadau, Baraza letu la Ushindani, yani the Fair Competition Tribunal, ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Taasisi hii imeanzishwa chini ya sheria namba 8 ya mwaka 2003 na jukumu lake kuu ni kutoa maamuzi ya rufaa zinazotokana na maamuzi yanayotolewa na taasisi mbalimbali za serikali kama vile Tume ya Ushindani, yani FCC, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati EWURA, Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Nchi Kavu yani LATRA, Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Anga yani TCCIA, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Mawasiliano TCRA na Mamlaka ya Udhibiti wa Mkondo wa Juu wa Nishati ya Petroli PURA. Kwa hiyo maamuzi mbalimbali yanayofanywa na taasisi hizi ambazo nimezitaja hapa, rufaa zake zote zinakwenda kwenye Baraza la Ushindani, the Fair Competition Tribunal. Kwa hiyo wenzetu hawa wamefika Mwanza hapa, na mimi kwa kweli kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Mwanza naomba nichukue nafasi kumshukuru sana kaimu msajili kwa kuichagua Mwanza kuwa maeneo ya kipaumbele katika kutoa elimu kuhusu majukumu mbalimbali yanayotolewa na baraza. Ndugu kaimu, tunakushukuru sana kwa kufika Mwanza. Kwa hiyo ndugu zangu, semina hii ni muhimu sana. Ni elimu tutakayoipata kutoka kwenye Baraza la Ushindani ni muhimu ambayo itatusaidia sisi sote kutambua haki zetu na pia kujua wajibu wetu, hivyo kustawisha ushindani wa haki na kumlinda mlaji katika soko. Ndugu wadau, pia elimu hii itasaidia kuongeza kasi ya uwajibikaji katika soko, na pindi inapotokea migogoro ya kiushindani baina ya soko, baina ya wadau wetu, baraza litakuwa katika wakati mzuri wa kusaidia katika kutoa haki hizo. Ndugu wadau, ni mategemeo yangu kuwa katika kipindi hiki cha semina hii mtaweza kupata fursa ya kutoa ushauri wenu na maoni yenu kwa ajili ya kuboresha mawasiliano kati yetu na pia kujua wajibu mkubwa uliopo ambao unafanywa na baraza letu la ushindani na katika masuala mbalimbali ya kiushindani na udhibiti wa soko. Kwa hiyo tunakushukuru sana ndugu msajili wa baraza kwa kufika Mwanza kuja kutoa elimu hii, lakini zaidi kabisa naomba tuishukuru Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia baraza hili la ushindani kwa kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa wadau mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo naomba tufikishie salamu hizi kwa wizara na wadau wote.
Tuna maeneo manne ambayo tutakayoelezea. Eneo la kwanza ni utangulizi, ambapo tutaelezea chimbuko la baraza, madhumuni ya kuanzishwa kwake, majukumu yake. Then tutakwenda mamlaka na utaratibu kulifikia Baraza la Ushindani. Hapo kutakuwa kuna mamlaka ya baraza, lakini na utaratibu wa kuwasilisha rufaa ambazo zinazotoka kwenye zile mamlaka za udhibiti zilizoainishwa kwenye sheria iliyounda taasisi yetu. Lakini namba tatu, tutaelezea status ya usikilizaji wa mashauri katika baraza toka kuanzishwa kwake, na mwisho tutahitimisha. Semina yetu itakuwa sio ndefu sana, lakini itakuwa na content muhimu sana kwa sisi, lakini na wadau wetu kiujumla wake. Baraza la Ushindani ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara iliyoanzishwa Na sheria namba 8 ya ushindani ya mwaka 2003 katika kifungu cha 83(1), na jukumu lake kubwa ni kupokea, kusikiliza na kutoa maamuzi ya rufaa inayotokana na maamuzi yaliyotolewa na mamlaka zingine ambazo zilizoainishwa kwenye sheria ya ushindani ambazo ni Tume ya Ushindani FCC, Mamlaka ya Udhibiti na Huduma za Maji na Nishati EWURA, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Usafiri wa Anga TCAA, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Usafiri wa Nchi Kavu LATRA, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Mawasiliano TCRA na Mamlaka ya Udhibiti wa Mkondo wa Juu wa Petroli. Na pia sheria yetu imeainisha kwamba kama kutatokea taasisi yote ambayo sheria yake inahitaja kwamba mgogoro unapotokea rufaa inakuja kukatwa Baraza la Ushindani, basi hizo rufaa tunazipokea kama baraza. Kwa hiyo utakuta kwamba baraza letu limeanzishwa ili kuwezesha kufikia madhumuni ya kutungwa ile sheria ya ushindani mwaka 2003. Kwa faida tu ni kwamba hii sheria ni ya muda mrefu kidogo. Mkuu wa idara ya sheria ambaye pia ni kaimu msajili ataelezea. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa ku review, kuiboresha ile sheria ya ushindani mwaka 2003 kwa sababu ni kipindi kirefu sasa na mambo mengi yamebadilika. Kwa hiyo ipo katika ngazi za juu, na baadaye tutakuwa na sheria mpya ambayo itaendana na wakati wa sasa hivi. Kwa hiyo tunasema kwamba hizo rufaa ni za nini? Hizo rufaa zinahusu ushindani wa kibiashara na udhibiti wa soko, lakini zinatoka kwa wadau wetu ambao ni wafanyabiashara, wawekezaji, watoa huduma na walaji, ikiwemo jamii. Tunaposema walaji, maana yake wako wengi, kuna makampuni, kuna taasisi, lakini na jamii kwa maana mtu mmoja mmoja. Wafanyabiashara wamegawanyika makundi tofauti tofauti. Kuna wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wakubwa, lakini kuna wajasiriamali pia.
Naitwa Fabian Semba, mimi ni mwenyekiti umoja wa wajasiriamali wabunifu Tanzania. Kwanza nipende kushukuru uwepo wa semina hii ya Baraza la Ushindani Tanzania kwa sababu moja ya kitu ambacho leo nimejifunza ambacho nilikuwa sijawahi kukipata ni uwepo wa, niseme kwamba ni elimu endelevu ambayo tumeipata leo ni kutokana na jamii ambayo sisi tunayo kila siku kwenye mambo ambayo yanatukabili hasa sisi wa Tanzania. Kwa semina hii ni mahususi sana kwa sababu imelenga sekta zote za kimkakati ambazo tunazo. Mfano ni faida ya kwanza ambayo mimi nimeipata ni ushindani kwenye Baraza la Ushindani, hasa kwenye hizi sekta za kihuduma. Mfano tumeona hapo kuna watu hawa wa mamlaka ya masuala ya mawasiliano. Kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea sana kwenye mitandao yetu hii ya simu, lakini mara nyingi hatujui wapi pa kwenda kutoa malalamiko na wapi pa kwenda kusema. Kwa moja ya faida ambayo mimi nimeipata ni pamoja na hicho ambacho nimekipata kwa watu wa Baraza la Ushindani.
Naitwa Janet Aldeadrite, ni wakili, niko Mwanza. Leo tumefika hapa kwenye ukumbi wa mkuu wa mkoa, tumekuja kuelezea namna mabaraza ya ushindani yanavyofanya kazi, na kiukweli kuna vitu tulikuwa hatuvifahamu. Kwa mfano, tulikuwa hatujui kama mabaraza ya ushindani wenyewe huwa yanafanya kusolve disputes ambazo zinaendelea kama kwenye EWURA, TCAA pamoja na sheria hipo toka mwaka 2003. Kwa hiyo kiukweli kwa leo tumefunguliwa macho, japokuwa sheria ilikuwepo na tunajua ni wapi tutapeleka, tunaziita appeals, rufaa ambazo zinatokana na kesi ambazo zinakuwa kwenye mamlaka ya udhibiti.
Mimi naitwa Gabriel Chacha Kenene, ni mwenyekiti wa Chemba ya Wafanyabiashara mkoa wa Mwanza. Kikubwa ambacho nimejifunza kwa siku ya leo ni namna ambavyo hizi rufaa zinavyotolewa na zinavyopatikana. Kwa mfano, leo nimejifunza kwamba mamlaka hizi za udhibiti ikiwemo EWURA, pale inapotokewa mtu hajaelewa au kuna utata umetokea, aende wapi.
Nimegundua kwamba kumbe kuna chombo ambacho anaenda kukata rufaa ambacho ni Fair Competition Tribunal ambacho kinaondoa utata huo. Na nilichofurahia zaidi ni kwamba rufaa hizi zinachukua muda mfupi. Unajua, mara nyingi wafanyabiashara wanaona ni usumbufu kwenda kukata rufaa, anaona haki yake ipotee kwa sababu ya usumbufu wa muda, lakini nimejifunza kwamba muda ni mfupi sana, ni muda usiozidi miezi 6. Kwa hiyo wito wangu kwa wafanyabiashara, pale ambapo inapotokea umeona hujatendewa haki na hivi vyombo, mamlaka hizi za udhibiti kama LATRA, umeonekana kwamba haujatendewa haki, ni vizuri ukaifuata haki yako. Na gharama, nimeziona gharama za kukata rufaa ni ndogo sana. Kwa hiyo hilo nilikuwa silijui, na mimi nasema kwamba nitakuwa balozi wa kuhakikisha kwamba elimu hii niliyoipata naipeleka kwa wadau ambao watakutana na kadhia kama hiyo.
Lengo kuu la siku ya leo ni kwamba nilitaka kutoa elimu kwa wadau kuhusiana na shughuli za baraza, tunafanya kazi gani, na kwa sababu imejitokeza kwamba watu wengi hawajui baraza. Kwa hiyo tumechukua nafasi hii kama sehemu ya kujitangaza ili watu waweze kujua haki zao, waweze kujua majukumu ya baraza, waweze kujua umuhimu wa kuwepo kwa baraza. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mwanza ni mara kwanza tumefika Mwanza, kwa hiyo kama ni vizuri tuchague mkoa wa Mwanza ili tuweze kutoa hiyo elimu.